As governor ya Kakamega, na amenyane na wale wanataka kuja wamenyane. Hiyo iko sawa? Na mimi pia wale wanataka kunipinga kule Busia pia wako huru. Hiyo ndio siasa. Alafu tuache party leader atuongoze pale nationally. Tumeelewana hiyo? Kwa hayo mengi, ni wangapi wanasema kwamba ile resolution ya Central Committee ambayo ilipitishwa kule Kilifi, sisi wote kama watu wa Western tuna endorse, tusimame tubebe kofia. ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awalinde.
Asante sana Gavana Paul Otuoma, amesema mengi. Amesema hajasema? Asante sana. Sasa nataka DJ yule wimbo wa Donjo Maber. Donjo Maber, dakika moja. Nataka wasichana wa Young Captains wako wapi? Young Captains wakiongozwa na Roslyn Alionya, tafadhali. And I'm giving you only 2 minutes to do your thing. Tafadhali waruhusu hawa wasichana waingie. Tumkaribishe Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ayub Savula, vile vile gavana wa Bungoma, Gavana wa Bungoma Mheshimiwa Ken Lusaka, na mbunge wa Teso South Emase Mary. DJ kidogo, DJ kidogo. Wanaowasili hapa ni wageni wetu kutoka chama cha UDA ambao watatambulishwa hapa na minority leader wetu Mheshimiwa Junet atapokuja kuongea. Tuendelee DJ. Haya DJ.
Viongozi wote hamjambo. Kwa majina najulikana kama Roslyn Alionya, the chairperson of Young Captains under the ODM Women League. Bana beru mudo. Bana beru mudo. Murembe. Murembe bosi. Ese kama mwana Mluya, niko hapa na niko na machozi kubwa sana kama Gen Z wa hii chama. Kwa sababu itakuwaje tu hii mkutano ya Kakamega ndio viongozi wawili wanapimana nguvu. Mimi kama kijana mdogo wa chama nitasema nini? Honde vange ndiko Abaluya khulatira na nyinga shina khube shindu shilala. Nauliza hii swali kwa sababu mimi ningali mdogo, tutazidi kupigana hadi lini? Ni sawa sawa. Cha pili, sisi kama Gen Z, kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko partyless.
Kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko leaderless, lakini mkituona hapa sisi ni Gen Z wa chama. Young Captains oye! Young Captains oye! Wengine wako pale nyuma, tunajaribu kuleta vijana wadogo katika chama. Na sisi kama Young Captains wa chama tumesema hatuko partyless tena, tuko na chama inaitwa ODM. Na sisi kama Gen Z tutaendelea kusaidia viongozi wote walio hapa kuensure that tunalinda ground. Young Captains, linda ground. Young Captains. Na niseme hivi jambo la mwisho, nimeona vijana wengi sana including our young captains there. Kama wewe ni kijana uko hapa unaimba two term ama one term na hauna kura, shenzi kabisa. Nataka kukaribisha kijana mmoja aweze kuongelelea vijana wa Kakamega in 1 minute.
ODM. ODM. Aya, kwa majina naitwa Florence. We bless the Lord for this opportunity. Thank you, the host governor, host guests, for this opportunity. Thank you, Mama Wanga, for recognizing the young captain. And we as the young captain, tuko na neno na the governor. We want to meet you. We have a structured organization. We have a leadership structure. Number two, we have issues. Kama Gen Z tuko na issues. Si tuko na issues Gen Z? Wengine tuko na issues gani? Hatujalipa rent, wengine tuko na stress, tumeachwa, wengine hatuna pesa. ODM. Aya, we want mentorship programs for Gen Zs because we have some mental issues. Number last, another thing, take note. We have free condoms. Why don't we have free sanitary towels? Huh? Which one is more important? Condoms ama sanitary towel? Gani? Kindly think about it, our leaders. Thank you.
Asante sana. Na acha nichukue fursa hii kumshukuru Mama Gladys Wanga kwa sababu ni yeye ametushikilia mkono kama wasichana wadogo wa chama. Inamaanisha, asante sana, inamaanisha in the next 20 years kuna wasichana hapa na kuna wasichana pale watakuwa kama Gladys Wanga. Si ni kweli, si kweli? Na tuna challenge, asante, tuna challenge wale female leaders wa chama, especially the nominated leaders. You have been given a position. Use it to also mentor others like our chair lady is mentoring us. Thank you very much.
Tupigie makofi Young Captains. Thank you Roslyn and your team kwa kazi nzuri hii.
Leta wa mzungu mwana mukatu ikhale nende Pius Wafula mwana
Sasa ODM wamesema wako na matakwa mengi, si ndio? Sio mambo, wamesema matakwa mengi, mahitaji mengi yanapaswa kusikizwa. Sasa katika hiyo mood ya mayouth, ningependa kuita youth leader wetu hapa Kakamega Ernest, dakika moja. Alafu kijana John Mukoya another 1 minute kwa sababu anatoka Kakamega County, alafu tutaenda kwa minority leader wetu Mheshimiwa Junet Mohamed.
Bana batate sutende wakano kabaye.
ODM. ODM. Vijana mko tayari kulinda ground? Vijana mko tayari kusimama na party leader? Vijana mko tayari kusimama na chairperson wa Kakamega? Vijana mko tayari kusimama na KEA? Sasa party leader, sisi tuko na jambo moja ambayo tunataka tukwambie. Kitu yenye tunataka tukwambie party leader, baba alikuwa ana support intergeneration conclave. Party leader, tunakuomba kuanzia leo utakapoenda katika mazungumzo na wale wa broad based ama UDA, uconsider ile intergeneration conclave. Jambo la pili ambalo nataka niseme, Party leader, hawa vijana wengi chairperson Governor Barasa ndiye amewashikilia. Wanateseka sana na Nyota Fund. Microfinance haiwafikii. Hawa delegates wa ODM wanateseka sana. Chairperson peke yake governor ndiye amewashikilia. Oparanya amewaweka kando. Kuanzia leo tunataka tuseme Oparanya, kama umechoka uende. Tumeteseka sana na mambo ya Oparanya, wacha afunge aende. Oparanya ufunge uende. Oparanya ufunge uende. Jambo la pili, sisi hapa Kakamega, mtu ambaye ako na kifunguo hapa Kakamega ni Fernandes Barasa.
Asante. Hiyo imetosha.
Fernandes huyo ndo bwana wetu harusi.
Asante. Asante.
Mtu ambaye atakayeongea kwa Fernandes Barasa atakuwa adui. Jambo lingine, tafadhali niongee initoke, nipatie muda niongee initoke.
Dakika moja.
Asante. Sisi tuko na ombi moja. Kule Mombasa vile walitoa Hassan Joho kuwa deputy, niseme nisiseme, niongee nisiongee? Kule Mombasa vile walitoa Hassan Joho, waliweka Mswamad kama deputy party. Hapa Kakamega vile walitoa Oparanya, waliweka nani deputy party leader?
Asante. Asante. Nipatie mic.
Sisi tunaomba hiyo kiti ya deputy party leader, tafadhali party leader uturudishie, tupatie bwana gavana Barasa Fernandes.
Asante.
Jambo sisi tunaomba tukikuwa Simba na Etaya, tutakuwa na Simba ni Italanyi. Simba ni Etaya, Simba ni Italanyi. Asanteni sana, Mungu awashukuru.
Asante. Sasa naona mnanikosea kama msimamizi wa huu mkutano. Nikisema dakika moja iwe ni dakika moja kwa sababu ya muda. Najua message imefika, lakini iwe ni 1 minute tafadhali.
ODM oye! Kakamega oye! Mimi ni kijana wenyu kutoka hapa Kakamega, kwa majina anaitwa John Wanguba Mkoya, kijana wa baba Raila Amolo Odinga, na kwa sasa kijana wa Mheshimiwa Oburu Odinga. Nimesimama hapa kama kijana wenyu hapa. Nimesimama hapa kwa niaba ya vijana ambao tumekuwa tukitembea na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuko hapa kwa sababu delegates wa Kakamega wako hapa. Party leader, chairman wa Kakamega ni mmoja na ni Mheshimiwa Fernandes Barasa. Jambo la pili, party leader, mimi hapa mbele mlioketi namuona Mheshimiwa Gladys Wanga gavana, namuona Mheshimiwa Simba Arati gavana, hao wote namuona Mheshimiwa Otuoma gavana, namuona Mheshimiwa Fernandes gavana. Mama Gladys Wanga, nakuuliza swali, ile t-shirt yako ya green ya resist ni kwa sababu ya ugavana ndiposa siku hizi hatuoni makali yenyu? Makali ya chama cha chungwa. Mheshimiwa Junet, mimi naomba kwamba baba ametuachia chama cha chungwa. Chama cha chungwa si chama cha kutishana. Chama cha chungwa si chama cha mzaa. Yule ambaye anataka kukuwa na sisi, tuketi katika nyumba moja, tukuwe na umoja, chama cha chungwa kiweze kuendelea mbele. Baba Raila Amolo Odinga kokote aliko anajaribu kushangaa ni kwa sababu gani watoto aliowacha wana malumbano. Haya malumbano katika ndani ya chama cha chungwa ni lazima yaweze kukoma. Sisi kama vijana wa chungwa tunaulizana maswali. Ikiwa umepewa kazi kama kijana, fanya kazi. The position of the party leader, it is not a contest of age. It is not about the young, it is not about the old. This is not about a beauty contest, who is more beautiful, who is more ugly. The position of the party leader remains with Mheshimiwa Oburu Odinga, ambaye yeye, his wisdom must steer this party to the next level. We are tired, and Mheshimiwa Oburu, can you lead us where we are supposed to go? We are going to support you. We shall be with you as the young people, and we are supporting you 100%. Don't fear Anything, we are ready and we are going to work with you. Asanteni sana, tukutane siku nyingine.
Ai. Vijana wamechemuka, hawajachemuka? Amesema hajasema? Vijana hoe! Vijana ye! Vijana! Sasa party leader ameni request rafiki yake akuja aseme jambo moja. Bwana Salah, 1 minute. Na akikuja ningependa kutambulisha kuwepo kwa OCS ambaye anaongoza kundi ofisi kuu ya Linda Chama, Executive Director wetu Bwana Oduor Ong'wen. Asante sana.
Hamujambo wana ODM. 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 Mandugu zangu leo walihudhuria hapa, tunafurahi sana katika mkutano mlionao leo kumkaribisha Jabavu Simba Party Leader Oburu Oginga. Mnajua ya kwamba kuna mikutano yalifanywa ndio yakasababisha haya mikutano yaliyopo hapa leo. Ninachowaambia mandugu zangu, nataka muielewe kwa kina. Baba mimi nilikuwa naye katika dakika zake za mwisho mpaka baba alivyofariki. Nilipokuwa nikitembea na baba tulikuwa tuna discuss mambo mengi, na miongoni mwao yalikuwa ni kuhusu chama. Na baba alikuwa very clear ya kuwa chama anataka kielekee wapi. Mimi niko na receipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi. Hayo ni mambo hatutayaosha hapa mbele ya watu. Lakini ninachowaambia kwamba mandugu zangu, tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chama ilikuwa ni roho ya baba. Kama unampenda baba Raila Amolo Oginga Odinga, lazima unge make sure chama chake kifaulu. Baba alikuwa very clear kwenye mali alikuwa anataka chama hiki kielekee. Katika siku zingine nilikuwa tunaketi na yeye na nilikuwa najaribu kuelewa alivyokuwa akifikiria. Nilikuwa nikirusha maneno kidogo kisha nasikiza majibu. Kama vile Waswahili wanavyosema, gota gogo usikie mlio. Sasa nilikuwa namrushia kidogo, vipi unavyomuona kwa Kijaluo. Nilikuwa namuuliza baba yo tojatenda ineno jalango ni nade be wadhi tiyo kode. Kae to baba anasema hapo ni enkare wadhi tiyo kode. En mani waket party mokoro mobed mojing.